Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Edwin Osore kwa majina, na siwezi danganya kwamba nimeokoka. Mimi mambo ya wokovu sijui, kwa sababu hata vile nilivyo mimi, wenye wameketi hapa ndani ya kanisa, mkiniangalia mimi, mtu kama mimi si mtu ambao vile nimevaa hivi kwenda mbele ya watu katika kanisani vile nilivyo hivi, ama ni urongo? Kwa sababu nguo ambayo nimevaa hazistahili na tayari mimi mwenyewe ni mchafu. Lakini hivyo hivyo nilisema hata kama niko mchafu, nguo ambayo nimevaa hazistahili, mimi naenda kanisani.
Sikiza vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali na kuomba unisikize kimakini, kwa sababu kuingia kwangu hapa hata mimi nimeshtuka sana. Nilipokuwa nikija nimekutana na mama mwingine, nikamuuliza, anti, habari yako? Akaniambia mzuri. Nikamuuliza vile nimevaa hivi, vile niko hivi, kweli naweza enda kanisani? Akaniambia tena ndio vizuri kabisa, umevaa vizuri, twende kanisani mahali ambapo ninaenda. Nikamwambia hapana, kuna kanisa ingine nataka kwenda. Kuna mahali nilipita siku nyingine nikasikia watu wanaomba hapo. Hapo hapo ndio nataka kwenda, lakini sijui kama nitapata shika njia. Nikakaa chini nikafikiria, nikasema nirudi nyumbani ama nifanye namna gani? Roho yangu ikasema wacha niende tu, sababu kulingana na shida yenye niko nayo. Jamani, mimi nimetekwa nyara, sijui ni familia, sijui ni mwanadamu aina gani, ama sijui ni Mungu mwenyewe. Nimetekwa nyara kabisa, sioni mbele, sioni nyuma, sioni huku na huku. Mimi vile mnaniona hivi, mimi ninalala kwa msituni. Kwa sababu gani? Sina kazi. Mwaka uliopita nilikuwa hapa Mombasa, nikawa nimesafiri kwenda nyumbani, dadangu alikuwa amefariki. Sasa ile kufariki kwa dadangu ilikuwa ni chanzo cha ile kibarua yangu kuisha. Niliporudi, nilikuwa sijarudi, nikiwa kule bara, nikawa nimekaa, hiyo matanga imekwisha, sina pesa ya kurudi. Nikakaa, kuna kazini yangu yuko hapa Mombasa, akanipigia simu akaniuliza uko nyumbani bado? Nikamwambia. Akaniambia njoo town kwa sababu kukaa nyumbani ni kuwaste. Mimi nikaja. Sasa ile kibarua ilivyokwisha, ikabidi sasa niende kwa huyu kazini yangu, sababu huwezi ishi kwa nyumba ya kukodisha na una kazi. Mimi nikaongea na ule kazini yangu nikaenda pale. Sasa kukaa pale ilikuwa ni kutoka, natoka saa nyingine nazunguka napata kibarua kidogo, nikipata pesa namletea yule kazini yangu, namwambia hii ndio nimepata, sababu wewe ndio unajua kupiga budget hapa, shika hii ukafanye nayo budget. Lakini sasa hiyo imekwisha, siwezi pata hiyo kibarua. Ule kazini yangu pia aliniambia bibi yangu anakuja nijipange. Sasa nikajiuliza nitajipanga wapi? Mimi mwenyewe wale watoto wetu ambao tulizaliwa nao wengine walikuwa hapo, walifariki wote. Mimi vile mnaniona hivi kwetu nyumbani tulikuwa watoto 6, sasa hivi tumebaki watoto 2. Na mmoja sasa hivi anakunywa pombe mpaka akili yake haifanyi kazi. Mimi mwenyewe sasa ndio huyu vile nilivyo hapa. Jamani, ninawaomba kwa hisani yenu. Hata kama
Pigia Yesu makofi mazuri, pigia Yesu makofi mazuri sana. Pigia Yesu, shangilia vigelegele, Yesu makofi mazuri.
nimeshukuru sana mtumishi wa Mungu.
Barikiwe sana mtumishi wa Mungu, mtumishi Billy. Pigeni makofi mtumishi Billy.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi hata hii kukula ni kwa sababu ninajua kuongea na watu. Hii mdomo wangu mtamu ndio inafanya wale wamama wa kupika kibandani wananisaidiaga na kula. Kufua siwezi fua sababu yule aliniambia nijipange. Nilitoa nguo nikaenda kuweka kwa mama mwingine.
Sasa ule mama yuko kwake, siwezi enda kwake kuoga hapo, siwezi enda kumwambia ninafua. Sasa nguo ninavaa ikichafuka ninatupa. Sababu gani? Sasa nitafua wapi? Kibarua ile pia ninatafuta kweli, lakini sipati. Hata kukuja kwangu hapa jana nilikuwa nimekuja huku nipate kibarua, kitambulisho niko nayo hapa, nazunguka nayo mkononi.
Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Piga Yesu makofi mazuri. Shangilia vigelegele.
Nazunguka na kitambulisho nipate kazi.
Ni moyo wa mtu umeguswa. Mbarikiwe sana watumishi wa Mungu. Mtumishi Happy, hebu naomba msaidie kipaza sauti, uchukue, endelee. Na umweke mahali kidogo ili aendelee kuni. Endelea huyo mwingine. Mbarikiwe sana. Hebu wapigieni makofi watumishi wa Mungu wanapoguswa na moyo wa huruma na kumbariki huyu kaka yetu mahali hapa. Usijali kijana, Mungu atakutendea, maana ameona machozi yako, ameona kilio chako, atatenda. Tuendelee na ushuhuda.
Tunakuabudu Mungu mtakatifu, Mfalme wa mataifa, sifa ni zako.
Yesu asifiwe.
Amen.
Jina naitwa Fondo. Hii kanisa imenisaidia sana.
Amen.
Nikisikia, nitatoa ushuhuda wangu siku nyingine. Nisikia mtu anasema hana malazi. Kwa nyumba yangu niko na room mbili. Ziko kando, hakuna mtu anakaa. Room moja alikuwa anangoja deposit leo. Sija, huyo mtu hajanipatia na sitaki hiyo deposit. Bwana, nakupatia chumba hiki, namba zangu za simu ndio hizi. Unipigie wakati uko tayari nje nikuonyeshe mahali utalala. Nitakupatia chumba, mattress, neti ya kulala na maji.
Glory to God.
Sawa?
Hallelujah.
Tuongezeni makofi sana mtumishi wa Mungu.
Nimeguswa sana na ushuhuda wa kijana huyu. Basi mimi namnunulia chakula cha mwezi mzima.
Piga Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu.
Tutajaribu katika uwezo wetu, tukipata mahali kuna kazi yeye anaweza kufanya, pia tutamuita.
Hai hai. Barikiwe sana mtumishi Kombe.
Asanteni sana kwa hayo machache. Mungu awabariki.
Hebu sema tu
Nimenunuliwa, nimeshukuru sana. Na hiyo roho yenye mko nayo, Mungu awabariki na Mungu ainue hii kanisa kabisa.
asante.
Sababu hata yule mwenye alikutana na mimi asubuhi, saa hii akikutana na mimi hawezi mjua. Nimeshukuru sana.
Asante. Nataka nikuulize, waitwa nani jina lako? Waitwa nani jina lako?
Naitwa Edwin Omondi Osore.
Unamkubali Yesu sahi kuokoka? Unamkubali Yesu? Si umesema hujaokoka? Umekubali Yesu sahi?
Sasa okoka sababu sasa hakuna mambo mengine.
Unataka kuokoka sasa? Haya, piga magoti hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametenda. Funga macho, sema Bwana Yesu. Nifuatilia eza. Bwana Yesu, siku ya leo natubu dhambi.
Bwana Yesu. Siku ya leo
Natubu dhambi.
katika dhambi,
Natubu dhambi na makosa.
natubu dhambi na makosa.
Naomba unisamehe makosa yangu.
Naomba unisamehe makosa langu.
Kuanzia leo na kupokea wewe Yesu
Kuanzia leo nakupokea wewe Yesu
uwe Bwana, uwe Bwana
uwe wangu
na Mwokozi wangu.
na muamuzi wangu.
Andika jina langu
Andika jina langu
katika kitabu
katika kitabu cha uzima.
cha uzima. Futa jina langu
Futa jina langu
katika kitabu
katika kitabu cha mauti.
cha mauti. Na kuanzia leo Yesu, karibu ndani, karibu ndani ya moyo wangu, ya moyo wangu.
Kuanzia leo, Yesu karibu nami, Yehova wa moyo wangu.
Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, Yesu mtakatifu wa Israeli, Baba, kijana huyu naomba Roho wako Mtakatifu akawe kwa zamu na akamguse na akawe sasa sawa sawa, katika jina la Yesu. Masaa haya Baba, Roho wako amsaidie na amsaidie na muunganishe tena na mbingu yako, kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Piga Yesu makofi. Simama. Wajisikiaje hivi?
Niko fiti kabisa.
Unasikiaje?
Nasikia ni kama nimefunguliwa sababu ile time nilikuwa nimepagawagawa but sikujua ya kwamba ni nini.
Lakini sasa
Yaani nilikuwa naona tu kila kitu nikifikiria, yani naona haifai. Kiwango yenye ilikuwa imefikia mimi kwangu, yani sijui nilikuwa nafikiria nini by the way. Hata jana usiku kuna mtu tulikuwa tunakaa naye tukipiga story, akaniambia naona hali yako vile ninakuonanga kila siku, yani uko tofauti na vile uko. Ni nini mbaya? Na huyo mama ni Msomali, wa ananionanga. Kweli nilisikia kulia, Na akanipatia shilingi 50 akaniambia nenda ukule alafu urudi. Nilivyoenda kukula si kurudi, sababu nilijua nikirudi ataendelea kunipigia story ya huzuni huzuni hizo, na inaweza kunifanya roho yangu ikuwe na huzuni nyingi. Sasa ataniona mpaka atashtuka, atasema sasa nini tena ulikuwa wapi?
So unaona sasa amepata nguo, amebadilika. Amen. Alafu akanunuliwa viatu, akanyolewa vizuri, nyumba akapewa, na anaenda kulala kwake. Na alafu kazi nao atapewa. Haleluya. Na sasa angalia, amebarikiwa na shilingi 9,500. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi mahali hapo. Amen. Basi Mungu akubariki na uendelee kumtumikia Mungu. Na Mungu ana lengo na kusudi kuhusu wewe. Ubarikiwe sana, na ukitoka hapa yule mzee utamuonyeshwa vizuri ili akupatie ile nyumba na ufunguo wake.
Hata nyinyi mbarikiwe. Sasa naenda kukomboa simu yangu. Simu yangu walikuwa wamezuia sababu ya deni. Kuna mwenye duka alinikopesha 150 akasema leta simu yako mpaka siku utaleta hii pesa. Sasa nilikuwa naona hata hiyo simu itauzwa sababu sikuwa najua hiyo 150 nitatoa wapi.
Lakini sasa
Sasa hii nafurahi, nikitoka hapa nitakomboa simu yangu. Mungu awabariki sana.
amen. Asante, na Mungu wa baraka akutie nguvu. Asante. Rudi pale ukaketi. Piga Yesu makofi, maana ameng'aa, amekuwa sawa sawa.